Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Mange Kimambi ameamka na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amefungua mwaka na chama cha Chadema. Katika ukurasa wake wa mtandao wa X kaandika hivi: tahadhari Chadema, sikilizeni wananchi, msijisikilize wenyewe, watu wachache kwenye chama mko hatarini kupotea moja kwa moja. Uhalali wa Chadema kudai katiba mpya, uhalali wa Chadema kupambana na udikteta na uhalali wa Chadema kuitisha maandamano na wananchi wakaitika utatokana na mwenyekiti mtakayemchagua. Sasa jichanganyeni, mumchague huyo mwenyekiti ambaye CCM wanapambana juu chini, mumchague. Muone jinsi watakavyopangua hoja zenu zote juu ya katiba mpya. Huu sio muda wa kuchagua wisdom za kinafiki. Angekuwa na hiyo wisdom mnayesema anayo, angeachia madaraka na kupisha uongozi mpya. Huu ni muda wa kuchagua mpiganaji. Huu ni muda wa kuchagua mpambanaji. Huu ni muda wa kuchagua kiongozi atakayeleta amsha amsha mpya kwenye nchi na kurudisha motisha ya mapambano, na sio kiongozi ambaye kashajichokea zake. Nao ataka siasa za kumpa ruzuku kurudisha biashara zake ziwe kama zamani. Choose wisely, la sivyo mtawapa ACT Wazalendo nafasi ya chama kikuu cha upinzani Tanzania. Mark my word. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Mange Kimambi. Kaanza mwaka mpya na mambo mapya, yupo na Chadema. Anataka viongozi wa Chadema wachague kiongozi ambaye ataweza kuleta amsha amsha katika chama cha upinzani, ataleta amsha amsha kwa watu na kutoa kauli ambazo watu watazisikiliza. Mange Kimambi kwa maana hiyo hataki Mheshimiwa Freeman Mbowe arudi madarakani kama mwenyekiti, ni bora aingie Tundu Antipas Lissu ili aweze kuweka amsha amsha. Je, maoni yako wewe ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.